Wasanii na wanasiasa ni watu ambao wamekuwa na wafuasi wengi katika jamii, na hii ni kutokana na kazi zao kuzigusa moja kwa moja jamii hizo. Hivi karibuni nchini Tanzania, msanii Diamond Platnumz baada ya kuchaguliwa kuwania tuzo ya BET alipata upinzani mkubwa ama majadiliano katika mitandao ya kijamii, kukiwa na kampeni za kutaka asipigiwe kura kwa kuwa alijihusisha na masuala ya siasa katika uchaguzi mkuu uliopita, hivyo kusababisha kwamba yeye aitwe msaliti katika wale wanaochangia huko mitandaoni. Leo katika Gumzo tunaangazia kuna athari gani kwa watu wanaofanya sanaa hususan muziki kujihusisha na siasa moja kwa moja. Kutoka nchini Kenya tunaungana na Ole Karai, msanii na mwanasiasa, na nchini Tanzania tunaye Hamisi Shaban Taletale alimaarufu kama Babu Tale, ambaye ni meneja wa msanii Platinum ama Diamond Platnumz, lakini pia ni mbunge huyu katika bunge la Tanzania, na hapa anaanza kutoa mtazamo wake.
Inategemea unavipeleka kwa njia gani. Kwa leo hii nikikwambia mziki na siasa haviendi pamoja, maana yake nakwambia uongo, kwa sababu hata mimi chimbuko langu ni mziki, kilichonifikisha hapa ni mziki. Leo hii nimekuja kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini source ya kufika huku nilipofika, background yake ipo kwenye mziki. Unawezaje kutenganisha kitu ambacho ndicho kilichokutoa chini kukufikisha pale ulipo? Kwa mimi nikitafasiri hivyo au watu wengine wanatafsiri, maana yake natafsiri uongo.
Nitarejea kwako Tale, tuje kwako Ole Karai. Wewe ni msanii na wakati huo huo ni mwanasiasa, lakini kumekuwa na umefuatilia mitandaoni watu wakisema vitu hivi haviwezi kwenda pamoja.
Naam. Naam.
Binafsi nini mtazamo wako katika hilo?
Naam. Mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba siasa lazima itakuwepo katika maisha ya kawaida. Siasa ikilinganishwa na upande wa usanii kidogo, watu hukuwa na mtazamo tofauti, lakini mimi nasema siasa ni moja kati ya mambo ambayo yanatufanya pia tunaishi na siasa, tunakula siasa, tunavaa siasa, na ipo kati yetu wanadamu. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia lazima pia tulikubali.
Babu Tale, wewe kama msimamizi wa msanii maarufu kabisa Diamond Platnumz, nadhani utakuwa umefuatilia katika mitandao ya kijamii, kumekuwa na lawama na sasa hivi akiwa anawania tuzo, baadhi ya mashabiki wakionyesha nia hasi kwamba hawatamuunga mkono katika tuzo hiyo anayowania.
Nikutoe hofu, hao wanaosema hawatomuunga mkono si mashabiki wa Diamond na hawajawahi kuwa mashabiki wa Diamond. Shabiki hushabikia kile ambacho anakipenda, yaani kufa na kupona. Hata mimi kwa kuwa ndiye ninayemsimamia Diamond tangu siku ya kwanza, najua shabiki yuko wapi na si shabiki yuko wapi. Kwa hiyo hao mnaowaona mitandaoni hawajawahi kuwa mashabiki wa Diamond.
Naam, na mwanzoni mfano wakati Diamond akifanya shughuli hizo na nyingine ambazo ziligusa, unajua burudani ni popote, msibani, katika siasa na maeneo mengine, ulitaraji kwamba ungeweza kuyasoma hayo unayoyasoma mtandaoni kumhusu msanii Diamond?
Hayajawa mwanzo. Leo sio mara yako hii, sio mara ya kwanza hao kuongea hivyo wanavyoongea.
Naam.
Sisi ndo tuliimba number 1 wakati Magufuli anaingia hayati, nao walibeza.
Naam.
Wanaobeza si mashabiki wa Diamond, ila wanakaa kwenye kivuli cha mashabiki wa Diamond, wakijumlisha wao ni mashabiki.
Kwa hiyo mnawachukulia kama washindani ama watu wanaobeza kama kubeza tu.
Lakini hao ni sisi tunawafahamu. Nikwambie kitu bro, siasa ni maisha, kama alivyosema hapo mwenzangu.
Naam. Naam.
Siasa haiwezi kumgombanisha mtu mwenye kupendana na mtu. Yaani mimi nampenda Jagwa kwa kuwa mwanasiasa nimchukie, inawezekana? Haiwezekani. Siasa inabakia kuwa siasa, muziki unabakia kuwa muziki. Peji gani iliyoanza kusema tusimsapoti Diamond? Je, hiyo peji ilishawahi kumsupport Diamond hata siku ya kwanza?
Kwa hiyo binafsi unapuuza na kuona ni wale ambao kwa namna moja ama nyingine.
Sio mimi, sisi wote kama Wasafi hatujawahi kuwafuatilia watu ambao wanatubeza. Tumeanza tukibezwa, baadaye wakatukubali. Na wasichokijua Watanzania au baadhi ya watu, tuzo za BET hapigiwi kura na mashabiki. Tuzo za BET wanapiga kura akademi. Sasa wanaweza wakajiona wana elimu sana au watu ambao wako very genius, kumbe kwenye sura nyingine wanaonekana hawajui wanachokiongea.
Naam, nije kwako Ole. Ole, unapoyasikia hayo, unapofuatilia mijadala kama hii ambayo Inabeza kwamba muziki pamoja na siasa haviwezi kwenda pamoja. Nini kinakuja akilini kwako na unapenda kuzungumzia nini sasa mitazamo kama hiyo?
Kwanza ningelipenda kuliongelea swala la Diamond Platnumz na tuzo.
Naam.
Na nikilinganisha na kile ambacho tunakiongea leo. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba kuna msanii kutoka Afrika ambaye anawakilisha Afrika, ilhali kuna watu ambao wanapiga vita mafanikio ya Afrika, ambapo mimi nitaliongelea kwa uchungu sana, kwa sababu Diamond Platnumz akiwakilisha Afrika amewakilisha sote kwa pamoja, artist, na kuonyesha kwamba Afrika ni watu pia tunaweza kufika level zingine. Mimi nitasema tu kwa mfano, Babu Tale kama hangelikuwa amemshika Diamond Platnumz mpaka pale alipofika leo hii, basi kuna wengine wangekuwa labda hawamtambui, lakini anapeperusha bendera saizi East Africa and Central Africa yote na Afrika kwa pamoja. Swala la kwamba eti watu kuongea kwenye mitandao ni jambo ambalo liko, ndugu yangu. Hata Kenya Mombasa, kuna wakati mimi na keti huwa nasikiza baadhi ya watu wakiongea vitu mpaka unashangaa.
Naam.
Sanaa na siasa ni vitu ambavyo vinaendana, lakini kuna wakati mwingine pia hao hao ama sisi wanasiasa ama wale watu ambao wako katika uongozi wanafanya usanii unaonekana tofauti, kwa sababu utanihitaji wakati ule mimi, wewe mwanasiasa utanihitaji wakati ule ambapo unanihitaji, na pamba utanipamba kitu kidogo ambacho labda hakitanisaidia katika maisha ambayo yanayokuja mbele.
Naam.
Ndio maana tunaona wasanii wengi wanapata msukumo mkubwa sana siasa zinapokuwa zinakaribia. Kama Kenya saizi mwaka 2022 tunakwenda kupiga kura, utaona wanasiasa wengi wakijitokeza kwa wingi sana kushika wasanii, kwa sababu ndio kioo cha jamii na wako na followers wengi. Lakini ukiangalia kiukweli, ndugu yangu, baada ya tu siasa zikiisha, watu wakishapiga kura, msanii ni mtu mmoja ambaye anasahaulika.
Ole, tukisalia hapo hapo kwako, mfano binafsi, ulishawahi kuingia katika mazingira ya sintofahamu namna hiyo kwamba kushika yote mawili hayo, mziki na wakati huo ukiwa na siasa, ulishawahi nyooshewa kidole ama kujikuta kwamba haya yananikuta kwa sababu nafanya haya mambo mawili yote kwa pamoja?
Naam. Kwa hivyo nitokea mara nyingi sana, kwa sababu unajua siasa watu wameiweka katika mtazamo wa kwamba unapokuwa kama msanii ameingia kwa siasa, utakuta mara nyingi wanaambiwa huyu atatudanganya tu kama wale wengine.
Naam, Babu Tale, nirejee kwako Tale kwamba sasa hivi unafanya mambo yote, upo katika siasa lakini pia unamsimamia Diamond Platnumz, umeona hicho kinachozungumzwa. Nini ambacho ungependa kusema sasa ambao ni msingi wa mambo yote mawili, yanategemeana kivipi kwa mtazamo wako?
Kama nilivyosema awali kwamba kila mtu anafanya kile ambacho anakipenda kulingana na audience inasema nini. Ukitaka kufuata watu wanapiga kelele gani, hutofika safari yako. Fanya kinachompendeza Mungu, fanya kinachowaokoa furaha na amani za watu. Ushafahamu?
Naam.
Leo hii kama Diamond anafanya muziki, huu sio msimu wa kampeni, mwache afanye muziki.
Naam.
Ukifika msimu wa kampeni, mwache asimame kwenye kampeni ya siasa. All in all ni kwamba sisi kuwa nominated ni dunia imetufahamu, na kuenda kwenye participation ya BET, dunia imetuelewa, inatuelewa. Leo hii kwa Tanzania inayo tuzo moja tayari ya BET kutoka Wasafi, Rayvanny ameshinda ile tuzo.
Naam.
Kwa hiyo tukienda tena akishinda Diamond, ni Mwenyezi Mungu kapanga. Kwa hiyo sisi tunamwachia Mungu. Kama Mungu amepanga tuzo ibaki kwa Diamond, itabaki kwa Diamond tu, hakuna pa kwenda pengine.
Namna hiyo ni Hamisi Shaban Taletale almaarufu kama Babu Tale, na pia nilikuwa naye Ole Karai, msanii na mwanasiasa kutoka nchini Kenya.